Sapoti watoto watatu, kila mtoto mmoja 600 600 600, ina maana ni 1800. Katika 2400 inabaki ngapi? Inabaki kama 600 au 700, $700 au inabaki ngapi majirani wa haraka haraka hapa?
Anabaki hivi kama na 70,000.
600.
Ile anabatikia nitumii pesa hiyo mwezi, anitumii pesa hiyo mwezi, and then hiyo mwezi ingine anitumii hiyo 70 plus 70,
Ndio hiyo hiyo, si unaona? Eh.
Ni 140
analipa 140, analipa nyumba ya kwake.
ya kwake US.
Na nyumba na hiyo nyumba ambao anaishi, inasemekana kwamba nyumba ambao anaishi credit card yake ilishaharibika. Alimtafuta rafiki yake mwingine ndo akampangia nyumba, so anamlipa rafiki, rafiki ndo analipa landlord.
Ai, Bosskhan.
Sasa
Hii ni kwa sababu ameisha.
ni ukweli.
Imagine.
Unajua tunaweza pata hiyo information right away.
Aje kama anajua anapatwa na stress lakini hana la kufanya, nitafanyaje? Si mimi heri niondoke tu. Kama na
Havihusiani labda na hii kwamba havihusiani na hii comparing ambayo imeingilia hapo katikati na vitu vingine vingi ambavyo unaona itakuwa ni stress kwako.
Okay, haiku inahusiana nayo lakini hata siku na hiyo ili happen hivi, alitext Hana akamwambia kwamba ilinifanya nikafanya hivyo, utaiona nikiwa nimefanya hivyo, acha hata ni mblock. Nikamwambia hapana, usimblock wewe, kama unataka kukaa na wewe ni sawa, ndio ujiamulie vile unataka na maisha yako, si mimi. So jana usiku nikaanza kuscroll, vile nina scroll akaniambia acha nikupigie, acha nikupigie shortly.
Shaka.
Nikamuuliza unaenda kufanya nini? Akakata simu. Vile alikata simu nikamuuliza unafanya nini? Ananiambia eti ana watch game. Ana watch game, hataki kuongea na mimi. Piga mara mbili sikuchukua. Akaniambia sasa saa hii uchukui simu yangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Umeelewa? Na dada zangu wote wanaishi kila mtu nyumba yao, wanaenda shule. Huyo mwingine unaona mrembo huyo ako college. Anafanya unursing, anafanya maneno ya unursing. Sasa Bosskhan, kilichoniuma ni hiki. Mbona ukatae mtu aongee na watu wao? Kuna nini?
Why? Kama ni ibilisi.
Ni nini haswa unaficha hivi? Alafu na Gmail yake kwa simu yake. Sasa ukikuwa na Gmail ya mtu kwa simu, unaweza ukamwambia umesahau password, ikuwe nayo na mimi niko nayo.
Good.
Nilikuwa na Gmail ya Sammir, nilikuwa na Gmail ya Gilo na niko na yangu. Leo amezitoa kwa simu ya Gilo aka change password, kwa hiyo mimi zikatoka. But mzuri nimesave everything.
Ni kama haijatoka vizuri.
Good, good.
Kama mnaweza fikiria sikuwa na hiyo Gmail.
Na hapa wanapozungumza bado unavyo. We nyinyi wajanja bwana.
Navyo kwanza mimi ninavyo hivi
Hii si ni yake huyu, huyu si ni yeye huyu.
hivi.
Huyu si ni yeye huyu. Kwenye Google huyu.
Hapo sasa. Yes, ni yeye huyo. Ni yeye, ni yeye. Very good.
Lakini ameshaitoa, lazima niweke ni
Unaona sasa umejifunza.
Ameshaitoa lakini lazima usign In.
sign in tena.
Hata mimi nikienda kwa simu yangu lazima niambie sign in. Alitoa leo kwa sababu Gilo alimwambia wachane.
Na nikuulize kuhusu swala. Oh, ilitoka.
Yeah, ilitoka.
Pole sana, pole sana. Yeah. As long as umeongea hapa, hata akileta hizo recording, we don't care. Hapa uko kwa kipenzi cha warembo, usijali.
Boscan,
Ehe.
Boscan.
Eh.
Nimetumiwa message na priest yule alishikanisha harusi, wedding ya Gilo.
Ehe. Ehe.
Gilo alituma hii message, ninaweza sema kwake saa 1 ya usiku jana, akimwambia anataka divorce. Yeye mwenyewe ndiye ameitisha yeye. Dadako
Alafu kufika US akaharibika tena, nitafanyaje?
Boscan, hii message nikatumiwa na father. Umeona nimemwandika father. Huyo ni priest.
Tusomee kidogo. Tafadhali tusomee kidogo.
Labda nigeuze kamera.
No, we tusomee tuka
Not file for her to join me in the US sooner. Today she woke up and left our home. Sikiliza, our home. Which home?
Our home.
Question. Yes, our home.
Which one?
I am Sikiliza, I am seeking spiritual guidance on what I should do next.
Twende nalo. Ehe.
I do not want to act in any way that brings a curse or dishonor to my life before God. I know I made a vow that says until death do us part, and I take that seriously. At the same time, I understand that I cannot force someone to stay if they have chosen to leave. Please guide me on the right path forward according to God's will. Then the priest akanitumia akaniuliza, what is this?
Eh? What is that?
Huyo
Jiposti kupitia account.
Yale yalikuwa makubaliano ya Hannahnbenta na Gilo. Hata chat ziko, evidence ziko. Na waliongea kama wanawake wamekomaa, and I salute Hannahnbenta for that because she agreed and she respected that. Kitu naomba Gilo hasitukane mtu yoyote hapa TikTok. Umenielewa Boscan? Peace is
Nimekuelewa.
asijaribu. Hana ana shida na yeye.
Eh? Na inakuwaje sasa kama mambo ya Morara, Moraya si Moraya, ni nani yenu ambaye umerekodiwa naye?
Huyo atu
Kuwa mama yetu mzazi. Ukweli ni upi?
uongo hiyo alikuwa anajiwekea kwa sababu nilikuwa namwambia, unajua kwetu tumeweka zile unaona vile tumetengeneza humu vile watu wanasemanga si tuko kwa Illuminati. Tumeweka tu lion hapo
Boscan, ni vile mnaendeleanga, ni vile huwa mnaendelea sana kwenu, inakuwa mko sikia, yani level nyingine.
watu wanaogopa
Watu wa kule bara wanaogopa, wanasema nyinyi mna madevo worshiper, yani kuna jini, kuna nini, vitu kama hizo, unaelewa?
Oh.
CCTV.
CCTV hizo, yani vitu kama hizo. Sasa CCTV surely sisi zinawekwa kila mahali.
Nimekuelewa. Mimi mingine sitaki, hata wakileta recording tumeelewa. Sawa. Na swali jingine nikiendelea na huu mtaratara, swali
Mwambie nilianza kuambia niko Illuminati nikiwa 22 years.
Hata mimi sikuwa, si nimwambie, hata sikuwa napumua.
jingine.
Eti nikipitia hapa hivi, sister yako ako kwa Illuminati, mama yako analalanga ndani ya nyumba kwa mkona river kubwa kwa nyumba, huko ndiko mama yenu analalanga.
Walai.
Ni vile tu watu wa bara mkiendelea Bosskhan watasema mko na uchawi because wanafikiria mnafaa muishi kuwa maskini. You get the point?
I get the point.
Bosskhan, mimi nilianza kuitwa Bosskhan, mimi nilianza kuambiwa niko Illuminati at the age of 22.
Kizungu hicho.
Believe it or not.
We, na nikuulize sasa Gilo, tukiwa tunaendelea na huu mtaratara, okay. Mahari alilipa kweli? Hapo napo kuna matatizo kwenye mahari.
Alisema, baby, mi nataka kuishi na wewe, tutatoa mahari. Alitoa tu miraa peke yake, na hiyo hata hakutoa pesa mingi.
Jua tu amekudhulumu utamu, yaani amekuchukua bure bure hivi, anakopa mpaka mahari.
Alitoa
Alitoanga 20,000.
Ya miraa.
20.
Hakuwa na pesa, aliomba brother yake. Mimi nasema tu yote. Na mimi nilikuwa najua hapa, acha nitolewe tu miraa, kama nilikuwa nampima tu nikisema hapa, acha tu atoe tu.
Eh?
Ni kichwa ikipiga hivi ting, hata wewe niona. Atajua kuna wenye wanapendwa. Achana na yeye.
We. Yaani amekopa pasta kanisani, amekopa mpaka mahari, nyumba anaishi na vitu vya the queen. Yaani what kind of life ambayo watu wanaishi? Na uambie watu ukweli kwamba kuna kipindi analalaga njaa na yuko Amerika.
Hiyo sidanganyi. Ananiuliza babe, unajua watu pesa tunye nimebakisha, maybe nipangie tu hizi siku kabla nilipwe. Namsaidia kupanga. Ukiona hajakunywa pombe, ana pesa. Ingekuwa anapatanga pesa, angekuwa anakunywa pombe kila siku.
Na zile pesa alikuwa anakopa kopa kwa wasichana mapie wote, ni ukweli, ukweli mpenzi wa Mungu. Ilikuwa ni hiyo issue, ilikuwa ni ukweli. Ni vile ulikaa kimya.
Hiyo ya pesa hiyo, acha tu niongee ukweli. Hapana. Hiyo ilikuwa uongo.
Ya wale
Anaweza kopa pesa lakini maybe hata hiyo pia angesema niliambiwa nitume pesa nikatumia pesa yangu. Lakini si eti pesa akaomba pesa ya mama ya nini.
Tutamwita jina Dada Samira wa Mira. Dada Samira tutamtafutia tu jina.
Bosskhan, wacha bwana. Wacha bwana.
Hii chai bado inaendelea kwa sababu mambo ni mazito, it's too much information. Na nikuulize sasa, Gilo ulikuwa na urafiki sana rafiki yako wa zamani alikuwa anaitwa Sabrina. Je, mtamalizana, mtaombana samahani au itakuwaje? Kwa sababu watu wengi wanatamani kujua.
Elezea hiyo story ya Sabrina vizuri.
Unajua hata Sabrina mi sio mimi nilimwanika. Samira aliingia live na backup yake account. Akaenda akaonyeshana uchi. Kuonyeshana uchi, kuna msichana alikuwa kwa live yake aka screenshot. Na alikuwa huyo msichana alikuwa rafiki ya msichana mwingine nilikuwa naye kwa nyumba hiyo siku. Akatumia huyo msichana picture kwake, si mimi nilitumiwa. Huyo msichana nikamwambia, huyu ni yeye ananitusi, nikaona nikamwambia chunga usionyeshane wapi live.
Ulikuwa na huyo msichana kwa nyumba yako.
Chunga usionyeshane live.
Yes.
Guys, no guys, recording ipo Samiri.
Nilikuwa nimeweka
Ngoja niongee kitu. Mimi hiyo chain nilisavu hapa nakumbuka vizuri.
Hata hiyo picture ukiangalia imetoka kwa akaunti ya Samir.
Na nikienda kutafuta record
Hapo juu vile ilirekodiwa.
guys, sio yeye, ngoja niwape reason. Katika hapo kabla ya kuanikwa, I have that, wait, wait, wait.
Guys,
Nina hiyo record, msema kweli mpenzi wa Mungu. Nina hiyo recording ambayo dada Samira akiambia weka hiyo picha, hutaki kumwanika, ngoja nikuonyeshe. Huyu demu alianguka. I swear alianguka hiyo siku, alianguka, sio yeye.
Hata wewe hujanielewa. Bosskhan hujanielewa.
Bosskhan hujaelewa, wacha mimi nimuelezee.
Hata nikikuonyesha hiyo
Uko slow.
Eleza vizuri.
picha imetoka kwa akaunti ya Samir.
Uko slow. Uko slow, uko slow, acha nimuelezee.
Okay.
Huyo alikuwa live, sawa?
Samir.
Alivyokuwa live, huyu na Sabrina walikuwa wanajibizana. Sawa sawa.
Wakiwa wanajibizana kati ya wale wasichana walikuwa na Gilo kwa nyumba ya Gilo. Wakati Samwiri alikuwa live akaoneshana pap, hiyo msichana alichukua screenshot. So hiyo msichana alikuwa na Gilo pale kwa nyumba yake, akaoneshana hivi akiwa kwa live ya Gilo. So huyo msichana alikuwa present, ni kama vile niko na Gilo
Oh.
Na hata huyo msichana hakuwa anajua anaonyeshana, alikuwa amelewa.
hapa, nifanye hivi hata hivi.
So mi niko live na hii simu na Samira ako kwa hii simu. Alikuwa anaonyesha Samir akifikiria Samira ako kwa hii simu ya live anaonyeshana hivi.
Na huyo msichana alienda kutafuta kina Sabrina kuwaambia pole, alikuwa kwa live ya Gilo na yeye ndiye alifanya hivyo. Na hata nilihave
Basi hapo ni sawa tume. So it means so kama msichana alimfuata nani Sabrina wakaongea it's okay. So upande wako wewe sasa na rafiki yako wa zamani, kwa sababu mmekosana kwa vitu ambavyo havina maana, itakuwaje?
Oh. Unajua Sabrina tunakosananga, sijui ni nini, anasema eti namsaliti, eti nimefanya nini.
Maliza tu yaishe.
Ilikuwa like acha tu nimwambie nitoke. Na nilikuwa namwambia sorry, namwandikia message kama 10, hata kama ako nazo hapa anaweza onyeshana.
Oh.
Nikimwambia sorry, unafanya nahisi vibaya. Ni hivyo. I'm sorry kama nilikukosea. Si kama nilikukosea, nilikukosea.
Hapo sawa. Una taarifa hiyo pete ambayo inazungumziwa? Walikuwa wanasema kwamba ni pete ambayo Nancy alinyang'anywa. Ukweli ni upi na hiyo pete inakuwaje?
Nikipewa hiyo pete nilikuwa kwa nyumba. Nikaona pete akaniambia hata nilikuwa nimesahau, nilikuwa nimekuja kukupea hiyo pete wewe.
Pete.
Nikamwambia okay, akaniambia hii pete ni promise ring. So mimi sikuwa najua hata mambo na pete na kina nini, kwa sababu sikuwa nasikiliza sana hizo stori zao.
Yeah.
Nikaambiwa vile nilipost Hana akaniambia hiyo pete ni ya Nancy. Nikamuuliza hii pete umenipea ukanivalisha ni ya Nancy? Akaniambia hapana, hii pete nilichukua pete ya Nancy nikaenda nikachange nikapewa pete ingine kama ile ile.
Ndio, pete ni hiyo hiyo. Mimi nilikagua mpaka nikaizoom. Alimnyang'anya Nancy akakuletea wewe.
Sasa mimi niliambiwa hivyo, so sijui kama ni ukweli alichange ama hakuchange ama ni hiyo nilipatiwa.
Huyo ni mwizi wa hakuchange.
Yeah.
Na ikitokea akidai hiyo pete anaitaka, usirudishe kwa sababu ni sasa unajifunga.
Kikwetu hatupeani pete ukishaolewa na harusi.
Ala?
Ukipeana utaolewa, utatupa flash kwa choo.
Tunaitupa. Tunaitupa ama tunampa mtu.
Oso. Mtampatia mafla naye avaa apendeze, kwani ni kesho maisha yenyewe mafupi. Mafla naye mumpe nyota ya kuolewa Mafla, mumpatie hiyo pete, maisha yaendelee. Na majirani wengi wanaulizia kuhusu mtu ambaye ulikuwa naye kimapenzi. Mimi kwa upande wangu mimi taarifa ambayo niko nayo hapa inasemekana kwamba wewe kuolewa na dada Samira ni kwa sababu pia ulikuwa umetoka kuumizwa, so ukaona njia nzuri ya kumuumiza mpenzi ambaye mlikuwa mmeachana ni hiyo.
Acha niseme nitoke. Acha niseme nitoke.
Ongea,
Hata nikiwa kwenye hiyo marriage sasa. Nimesumbuka. Nilikuwa na change number, naomba mweka namba, namwambia mtu atakupigia na namba US usichukue. Naenda na text mbio mbio na mjulia hali narudi.
unamjulia hali
Kwa sababu na miss nampenda hata kama mambo yalihappen.
makubwa haya. Subiri kwanza, hii chai ni nyingine sasa, wewe utanimaliza. Kumbe wewe usha move on kitambo, kwenye kamera unatuonyesha uko in love kwenye ndoa, lakini unamfikiria baby. Wait, subiri, ulikuwa ukimwita ukiambia kababa I miss you na akijua uko kwenye ndoa au inakuwaje?
Like
I like it. Hii inanionyesha ni kiasi gani sasa.
Unamwambia pole ulimkosea. Ulikuwa unamwambia pole ulimkosea.
Nilimkosea, tuachane na hiyo mambo. Hata sikuwa nataka kutoka kwenye hii marriage sahi. Unaona, ingekuwa aliitikia akaniambia msamani sawa, ningekuwa nishatoka kitambo.
Msamaha.
Hata sahi hajaniitikia lakini
Maskini. We?
Msameane tu lakini usi.
But hii inatuonyesha wabea na wadaku waliopo hapa. Kuanzia leo tu hatusio Gilo Gilondo, tutakuita sharp girl. Yaani ulijua kushapuka.
Ulijua kujipanga mapema. Kiujumla wewe uko
Bosskhan, unapenda tabia mbaya.
iPhone ya Valentine je? Kwani nilikuwa naongea na simu siku mzima bure?
Eh?
Hey.
Hapo sasa.
Wait, unasema kwamba hiyo iPhone sasa umejilipa kwa sababu umekuwa ukimuentertain usiku kucha.
Eh, hata si iPhone peke yake, mpaka nilikuwa na Samsung nimeenda nikachange color. Aliniambia nipatiane Samsung, nikamwambia sipeani vitu ambazo umenipea kwenye ndoa. Haji.
Ulijisikiaje juzi yule msichana akiambiwa kwamba atatumia uwezi wa mkate miguu na mikono wamnyang'anye simu?
Nilimuuliza unaenda kufanya hivyo, akaniambia hizi fanya. Anafanya hivyo, anafanya na nywele za makwapa au?
Mtume, umesema?
Gilo, kumbe unajua nifikiri hujui kuongea.
Umesemaje wewe?
Haya.
Atafunguka.
This is my sister Lady Jackie.
Ina maana hana
Afanya na nini? Nini? Ye mwenyewe US anakula mavi.
Eh?
Ukiona amekuja Kenya jua hiyo amekopa loan, anakuja wasumbue, aende akalipe mdogo
Anakula mavi iwezi, anapitia magumu.
Ashindwa kulipa flight ya kurudi.
mdogo. Ajili kulipa.
Yo, aki leo. Leo ni harusi jamani, leo ndo harusi mkisikia. Ehe.
Thank you guys.
Kumbe anaishi na hii kwamba kulipa kwa sababu inasemekana kwamba wewe kwa mwezi ulikuwa unapewa 20K. Sometimes haupewi, unapewa pesa na kiki.
Sikuwa napewa other, by the way, sikuwa napewa. Nilikuwa napewa 20 lakini imepangiwa maybe niende salon na mimi 20K toshi. Hata hakuwa
Eh?
Kamisi kurudi nyumbani.
ananipea. Yani ile nilikuwa
Akamisi za nyumbani. Eh, msichana. Ulisukuma huko.
Unasema kwamba hiyo pesa ilikuwa nyingine unapewa na ndugu yako hapo. Kwa hiyo kiujumla kunapitia magumu.
Nilikuwa napitia saa ingine chakula imeisha, ashakula pesa, amekuja akapeana TikTok na hana pesa, lakini amebaki mfuko tupu. Sina chakula.
Na juzi kuna juzi alikuja kwambia baby, umeiona hiyo 70K nimekutumia, umeiona?
Alikopa. Hey!
Ni ukweli, ni ukweli. Alikopa.
Imagine alikopa. Ni vile huyo mama akuangi TikTok.
Uko na namba huyu mama?
Alikopa kwa sikia. Alikopa hiyo pesa na juzi alivyomwahidi Collins kumsaidia
Na hata alikuwa amenyima, ni mimi nilikuwa namwambia kibebo msukume akutumie. Akitoka kazi namwambia beba alituma. Bebu wa jina peke yake.
Haki nina maneno. Mimi kwangu ninasikia raha mwelewi tu. Ehe. So ina maana hata ile pesa
Hakutuma 70. Alituma 70 lakini nililipa vitu, ilikuwa imebaki 54,000.
I know it's not mine.
54, niambie kulipa flight ya kutoka Kisii gari ni 8000, gari mpaka Kisumu, Kisumu kutoka Kisumu kuja hapa pesa ngapi hizo?
Ni pesa nyingi, ushazishaisha.
Niambie hata nimebaki. Hey!
Sasa na hii Mungu, ngoja usinijibu ili ngoja nijiulize mwenyewe. Usinijibu. Sasa hivi jamani, na iko comparant siko comparanting itakuwaje sasa? Mbona mambo ni mazito huko? Au labda kulikuwa kuna siri imejificha kwenye comparanting huko. Kulikuwa kuna jambo, si nilisema? Anyway, haya yamuhusu mtu aina yote. Ni mimi najiongelesha tu. Kwa sababu ukisikia neno comparanting, si comparantingo, unajua ni mambo ya maana, kumbe watu wanapitia magumu. Anyway, usiji ehe, nimerudi.
Conference, acha nijibu tu wengine hapa.
Aha.
Una watoto wangapi Amerika? Watatu.
Watatu.
Wote umewekwa child support.
One by one.
Alikuwa ananiambia, aliniambia tukipatana, ananiambia amewekwa child support. Kukaka hajawekwa child support. Tukikaka amewekwa. Nauliza huyu nini shida yake?
Mbona nakuficha vitu havieleweki?
Kama hata analipa hiyo milioni 1, aliniambia sijui analipa 2 point
Hai, tufya kwa Yesu, calm down.
Eh,
People.
si milioni,
kwa kazi gani la
Kenya.
si milioni.
Hey Jesus, karibu niende. Oh.
2.1 unamaanisha kitu gani? Wewe usinipe ugonjwa wa roho.
Nimeshinda kuchukua matako nimerudi.
Si milioni.
Kwa kazi gani sana fagia pale?
12.
Milioni?
Hebu usema 1200 plus 1200. Hiyo ni 24.
20 24, 2000, 4500
Kenya shillings yao
Hiyo ndio analipa.
$1000.
Hiyo ndio analipa child support.
Mmelala? Hey, hapana hatujalala. Go tell Melissa to call daddy. Daddy is looking for me.
24 ndo analipa, ndo analipwa.
Kulipwa analipwa si hivyo. I think anatoa, aliniambia analipa 600K. Every 700K kwa kila mama.
Au ni dola elfu mbili na mia nne Ni 2400 dola.
Kwa mwezi sasa hiyo si ni 4,400, 500, 4,400.
Haifiki, haifiki.
Aliniambia tukipatana anapea mama mmoja 500K. Kukakaa akaniambia 600K. Kukakaa akaniambia 150.
Ndio nikamwambia hivi Bosskhan, mimi nikamchanua nikamwambia dada yangu, sitaki kuingilia ndoa yako, lakini hawezi kuwa anatengeneza milioni 2.5 ya Kenya mwezi.
Aliniambia anatengeneza milioni 1.
Haiwezekani.
Hiyo milioni 1 haiwezekani.
Hafanyi waxing huyo huko Amerika huyo, labda si anafagia barabara.
Anafanya kazi kwa supermarket. Anafanya kazi kwa supermarket.
Ehe, ni supermarket anafagia, anafagia supermarket.
Anafanya kazi kwa supermarket. Kilo hujawahi niambia.
Juzi si jana nilimfagia jana walikuwa wanafungua store mpya, alikuwa anabeba mavitu huko akipeleka nje.
Si ndio mimi nishasema hapa.
Mizigo anabeba.
Kuna mavitu alikuwa anabeba, ananiambia anabeba.
Makubwa haya. Nilijua anabeba mizigo, anabeba mizigo. Nyama nyama nyama.
Eh.
Anabeba mizigo. Nilijua tu ni mbeba mizigo. Too much information na anafagia.
Alikuwa ananiambia wanarudisha hiyo store, so walikuwa wanafagia huko.
Yo. Haki na kunywa chai tamu leo. Mwenyewe mwelewi. Mimi hata mkinikanyaga baadaye don't care. Mimi nitawakanyaga baada ya Ramadhani. Sikiliza. Kumbe ina maana katika hiyo 2400 dola child support watoto watatu, kila mtoto mmoja 600 600 600, ina maana ni 1800.
Eh.
Katika 2400 inabaki ngapi? Inabaki kama 600 au 700, 600 700 dola au inabaki ngapi majirani wa haraka haraka hapa?
Anabaki hivi kama na 70,000 ile anabatikia nitumii pesa hiyo mwezi, anitumii pesa hiyo mwezi and then hiyo mwezi ingine anitumii hiyo 70 plus 70
600. Ndio hiyo hiyo, ndio si unaona? Eh.
Ni 140
analipa 140, analipa nyumba ya kwake.
ya kwake US.
Na nyumba na hiyo nyumba ambao anaishi inasemekana kwamba nyumba ambao anaishi credit card yake ilishaharibika, alimtafuta rafiki yake mwingine ndo akampangia nyumba, so anamlipa rafiki, rafiki ndo analipa landlord.
Ai, Bosskhan.
Sasa
Hii ni kwa sababu ameisha.
ni ukweli
Are you sure?
Imagine
Unajua tunaweza pata hiyo information right away.
si mimi nishafanya mambo yangu, siuangalie.
hii ni nini?
Ha!
Halipi landlord moja kwa moja, analipa rafiki yake, rafiki ndo analipa landlord kwa sababu yeye hana uwezo wa kuchukua nyumba ndani ya Amerika kivyake vyake.
Nikulishe.
Si poa. Si unajua sikulani sana.
Sasa hiyo guys, mpige mahesabu, amebaki na $600. Hiyo $600 ambayo tupige ni kama 70 tu, inafika 70K Kenya shillings. Hapo hapo umrembeshe mtoto mdogo kama huyu Gilo Gilo ndo umpeleke saluni na 20K, imebaki 40.
Alishua kabisa itakuwa ana chakula. Nikatoa tu pesa tu kwa TikTok nikamtumia na PayPal. Niko nazo.
Ukamtumia na PayPal wewe na uko Kenya.
Eh.
Sasa ngoja nikwambie ukweli Bosskhan. Bosskhan.
Nishimtumia tena. Ilikuwanga 1000, nikamtumianga 4000.
Ushamtumia? Hebu nione.
Imagine, where's my PayPal?
Hebu muonyeshe hapo. Inapenda sana, napenda jamani. Ay, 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 Big Cheta. Big Daddy rafiki yangu huko hapa kichwa kubwa. Too much information.
Huyu nani? Samir Osoro nani? Huyu nani?
Also, ni Samir huyo PayPal hiyo.
Money send. Money send.
23.
Yes. Ndio hiyo hapo umemtumia. Ala.
Hii nilimtumia 35. Samir Osoro hapa juu.
Naona. Naona. Toa. Makofi. Sasa hapa nipige makofi au nicheke? Kwa sababu inachekesha. Ni aibu kwa mwanaume.
Imagine nilimtumia. Unashangaa.
Nikapigia Blanca nikamuuliza Blanca.
Acha nikwambie kitu ingine Bosskhan. Ama hiyo itakuwa so deep.
Eh?
Nikapigia Blanca nikamwambia Blanca, uko na pesa kwenye PayPal yako ama kwenye TikTok unitumie nikutumie cash? Akaniambia hapana.
Mhm.
Akaniuliza mbona? Nilikuwa nafikiria nimeletewa hapa pesa, nikamdanganya 50,000 ni za Samii, nataka kumtumia US.
Mm. Ah, maskini. Ulipitia mazito za Kiki, kuna kitu umesema hapo ni mambo mazito. Ni mambo mazito gani?
Sasa
Eh.
mwezi wa pili
Ni bro Samiri ni broki broki. Eh. Eh.
walivyoona mwezi wa pili pale,
Broki. Eh. Eh.
walivyoona mwezi wa pili pale. What is happening?
Ni
Punguza sauti kwako.
sikuna mtu ananisikiliza.
Kuna mtu amepanda huko kwenu, kuna makelele.
Kuna mtu ni Jacqueline amemute.
Ehe.
Tuko March, si ndio?
Eh, tuko match.
Walivyoana nikaambia Gilo atoe app yake ya bank kwa simu na asionyeshe mtu password zake za bank, na kitu namuomba asijaribu kutoa hata shilingi 10 kusaidia mtu yoyote, hata kununua chakula.
Mhm. Mhm.
That's what I told Gilo.
Mhm.
Asa Gilo ikawa sasa the best thing anaweza fanya ndiye asitumie ile pesa.
Mm. Mm.
Nikaambia sister yangu Blanca, enda bank, waende bank amweke kwa ile account, wakuwe wako na joint account.
Mm.
Kwa hiyo Gilo hawezi fanya kitu kama yule hajasa.
Yes. Hajasaini.
Kwa hiyo amekuwa akikula shida na anajiweza.
Anapitia magumu na pesa ni ya kwake. Broki broki ameingilia katikati. Mlipitia magumu kweli. Na Kiki, wewe kujiona kuna namna ulivyokuwa unatusiwa asubuhi, mchana, jioni, mpaka unatusiwa mzazi wako na huko hapo.
Nilikubali kutusiwa kwa sababu gani Bosskhan? Huyu ni dada yangu, maamuzi yake nilimblock completely, completely.
Lakini ulimblock bila kutusi.
Nilikubali kutusiwa kwa sababu gani? Huyu ni dada yangu, nimchukie vipi? Nimwache vipi dada yangu? Hata kama ni kilema Bosskhan, nitamwacha.
Mm. Mm.
Hata kama anajinyea, nitamwacha.
Huwezi muacha.
Saizi amekimbia wapi? Amekimbia hapa, mimi nimpe hug, nimkumbatie, si ndio?
Taarifa ambayo imenifikia sasa hivi hapa inasemekana kwamba amepiga simu Kisii pale ambapo Gilondo unapoishi kuangalia kwamba usalama unakuwaje. Kuna vitu vyake viko mwa hiyo nyumba au ni vyote ni vya kwako?
Vyote ni vya Gilo,
Hakuna.
Yaani
Mwanaume anakimbilia na vitu vya mwanamke.
unataka kuniambia vitu
tena ni zangu, mimi mwenyewe naziendea.
eh?
Huyo ajui vizuri huyo.
Nampa caretaker for free. Bosskhan, pigia caretaker.
Auzu billah. Eh?
Napeana for free, mkisikia fridge, jiko, vitanda, kila kitu. Yeye ameomba nguo zake, apewe za kwake.
Ngoja ninywe maji. Hii too much information. Ina maana Gilondo na Kiki mumeamua kuleta broki broki kwenye maisha yenu mpaka Angalia mtoto alivyokuwa amependeza namna hii. Kitu gani kilikupeleka hapo we nao? Tu nilikuambia mpaka kanambia utangoja sana.
Bosskhan, amini usiamini, amini usiamini, unamwona hivi unamwona, ngoja ngoja, amini usiamini, unamwona hivi unamwona kwa kioo hapa, kwa kioo.
Mimi nilikuwa na stress.
Mm.
Dada yangu ana rangi mbili kwa sababu ya stress. Nimemwambia kesho nakupeleka massage ufanyiwe na scrub na niwe mimi mwenyewe na kupaka mafuta. Unamwona hivi, unamwona amekunywa, stress imemkunywa kabisa. Hebu mniache bana,
Haki ya Mungu mpaka unaona vitamini C ni kama imekaribia kuisha.
mpaka jicho, unaona jicho limetoka nje.
Hakikisha unampa hivi. Hujawahi kupigwa? Hajawahi kukupiga?
Hapana. Huyo angeni
Kitu cha kwanza nilimwambia asiwahi jaribu.
Uzuri tunajua ni muongo muongo. Siku zote hajawahi kuwa mwema kwa wanawake. Huyo dada Samira tunajua we ni muongo, haujawahi kuwa mtu mzuri kwa wanawake. Kazi yako ni kuanika, utaleta chai ambazo hazipo.
nimemwacha
Ona nyumba yako.
Eh?
Siwavunje watanilipa. Nikisema niliacha milioni 10 watafanyaje?
Eh?
Wanalipa tena na wakimbiza mbio kama gari ya moto.
Hey. Watafanyaje?
Milioni 10.
Yeah.
Mtu akivunja nyumba yako Bosskhan, Bora barua ya huyo mtu haisomi fulani basi.
Akiingia tu si ni taarifa. Tena unampa ndogo. Gilo, na nikuulize passport yake inasoma wapi?
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, usitake nikuonyeshe. Eti ana passport ya Kenya.
Ah, usionyeshe leo. Eh?
Nikuonyeshe.
Eh? Passport ya Kenya?
Ana passport ya Kenya. Ana. Anasema
Nimeitafuta Bosskhan, ujue mimi ni mwanamke mashuhuri. Nimeitoa mimi, nimeitoa mimi, nimeitoa. Niulize swali mimi bana. Mimi nilikaa nikiwa gangari.
Hemu njoo. Sogea kiti cha mbele. Hemu nieleze hii habari. Passport anayo ya wapi? Ya Zimbabwe?
Anayo ya huko Amerika, huko US. Hiyo ndio ako nayo.
Ya Kenya hana.
Nilienda nikaangalia.
Kwa hiyo
Anayo kwa file za sheria za huko nini.
Niliangalia kwa file kwa na pia kwa nini nilienda kwa Google yake.
Ziko amezichukua.
Nikachukua 2022 alikuwa na nini? Alikuwa
Na zina majina, nakumbuka zina majina tofauti, majina ya passport ya Kenya.
Yes, hata basi. Yes, hata basi majina matofauti.
Thank you, very important. Yes. Passport ya Kenya ina majina kivyake na passport ya Amerika ina majina tofauti. Kiujumla, huu ni Al-Qaida. Broki Broki Al-Qaida aka Dada Samir. Mwizi Boko Haram. Kwa hiyo ina maana sasa itakuwaje sasa? Umejiandaa au tolia Gilo tu twende nalo? Huyu amejipanga guys, msione watu wapole. Mlikuwa mnaonaga huyu demu ni mpole, lakini huyu ndo atamtoa jasho huyo Samir.
Siwezi
Huyu ndo atamtoa jasho Samir.
Mtu ambaye nilililia huyo ndio anaweza nifanye nililie, siwezi lilia watu wengine.
Hebu rudia hiyo sentence. Umesema?
Ule nililia nilimaliza kumlilia, huyo ndio anaweza fanya nilie. Hakuna mtu mwingine.
Zakayo hoye! Zakayo hoye! Ah, jamani, umesikia majirani maneno hayo? Zakayo amemfika mtoto kwenye roho. Mtoto anakuambia nilikuwa kwenye hiyo ndoa, lakini akili yangu yote ipo kwa mpenzi wangu Zakayo. Na kwa hiyo ndoa nilienda tu kuficha kivuli tu nionekane na mimi nipo na mtu wa majuu, lakini kumbe hana mbele wala nyuma. Zakayo, makofi kwako.
Naweza mi nilifanya hivyo nimuonyeshe, hata nikwambie mbona nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo nimuonyeshe pia mi naweza fanya hivyo hata kama sifanyaji, na ilimuumiza,
Na mbona anakuingilia na mambo ya Msudanese?
lakini I'm sorry.
Mwambie Zakayo I'm sorry. Yuko hapa, ameingia, yuko hapa, nimemuona. Zakayo ameingia. Makofi kwake.
Ah, huyo sasa
Ameingia, yuko hapa.
sorry.
Anyway, nikuulize swali na huu nani Wasudanizi ambao wanawasema kwamba sio kuwa nao si namna gani? Ni wa wapi hawa na inakuwaje story?
Au nilikuwa nayo hata kabla nipatane na mtu wangu. Unaona?
Oh, so hiyo ni past yako.
Na nilimwacha kitambo sana.
We don't So kama ni mtu wako
So aliona picture akafikiria eti naongea na yeye. Siongei na yeye. Hizi ilikuwa
Oh, ndio hii simu.
hello.
So hiyo ni past yako.
Sasa
Ngoja kwanza network.
nakauliza kama kuna mtu kwa nyumba yangu. Mtu asiingie.
Mmemalizana sasa?
Eh, niombewe mtu asi nyumba yangu.
Oh. Oh.
Network. Okay, umerudi.
Nataka uniambie hapo unaishi kunaitwa aje? Ngoja nipigie mkubwa wa polisi.
Nyancho.
Ya, mambo ni mazito. Ya, mambo ni unajua kunywa chai ya yako
Ehe.
Kiki, ujue niko huko in case you need me.
ilivyokuwa tamu lakini mimi
Kiki, niko hii side.
Oh, uko Kisii?
Sawa. Niko very close to Kisii.
Okay.
Close to charge.
Okay. Kani, si utakuja kutukanyaga na hii chai lakini kakaangu.
okay. Na itaendelea tu hata kwa sababu yeye atakuja pia ataongea vitu vyake.
Mtakanyaga.
Na unajua dada Samira yuko hapo, usijali.
As long as kipenzi cha warembo niko hapa na nasimama na mrembo kama huyu, mengine sitaki kujua. Na nikuulize, ana miaka mingapi huyu dada Samira? Kwa sababu anaonekana ni kama ana miaka mingi, ni mtu wa zamani huyu. Ni kama amekula chumvi za kutosha. Tuambie umri wake.
Mama yake aliniambia kuna 33, lakini ameongeza mmoja, kuna 34 kwa ID.
Naongeza chumvi.
Lakini
So kama ana 30, hapana. Kama alikwambia na 30, akaa hivyo anakaa 50.
Ukimwona akaa hivyo. Mpaka nilimwambia unakaa kijana. Nilikuwa namwambia unakaanga kijana mdogo.
Sio kijana. Kijana usikia unaye.
Tumbo.
Anakaa umesema na 34, anakaa 70. Upara gani kijana gani wa 34 na upara kiasi kile kama unaenda airport ya Mombasa? Amezeeka, macho vitamini hakuna. Ni kama alibadilisha miaka, kama alivyobadilisha.
Tumbo tena Tumbo tena tumbo kimetobolewa kishimo hivi vile alikuwa anajidunga akitaka kuua mama yake na baba yake.
Ana tumbo. Eh?
Eti kwa sababu amekataa, eti kwa sababu amefungiwa na brother yake, ndio aende, asiende shule, aende shule kesho yake apelekwe shule. Akataka kuua brother yake, akaruka akaenda kuua mama yake, akaacha kuua brother yake. So akapatwa akiwa ameshika kisu hivi, aliinua, alikuwa anaambia aliinua hivi mara mbili, akaacha, akajidunga. Kitambo alikuwa ananidanganya ati alijidunga ya wasichana.
Ni ukweli. Na hapa na nina video na picha, nina video na picha alimpiga panga mamake kwa miguu. Hapa. Mamake mrefu kama mvua inanyesha, alimpiga panga hapa. Hiyo story ni legit.
Mama yake alikuwa ananiambia ni drama, yeye ni drama. Eti akiwa mdogo hata kanisa hakuna mtu angekaa kwenye kiti anakaanga yeye na mama yake. Imagine. Angekuja anakufukuza.
Eh?
Kwa hiyo alianza kitambo hizo shida.
Ni alianza kitambo.
Ninaona.
Tena sister yake, unajua sister yake mkubwa akienda nyumbani anamuita mchawi. Kwa sababu kijana yake amevaa vizuri. We mchawi, umeleta wasichana kijana yako kwa sababu amevaa vizuri hapa. Hebu nipe 10 bob kama unipe uingie hapo.
Ah, kumbe jina mchawi
Wow, wow. Eh?
Alafu akimnyima time ya sister yake kurudi kwenda nyumbani, ataruka aende mpaka na yeye kwa barabara hivyo akiimba, "Mchawi ndio huyo sister, mchawi huyu amekuja kwetu."
Ndivyo mama yake alikwambia.
Eh.
Kigilo.
Ah,
Mungu Yesu.
Gilo, ufiche kucha. Ufiche kucha. Ficha picha kidogo. Ai, umeenda sana yawa. Umeenda tu much.
Bado hata hajaenda, Gilo hajafunguka. Hajafunguka. Unajua hii ni kama tunapiga story, muda hujafika, kwa sababu pia dada Samira najua yuko hapa anasikiliza, ili baadaye pia akafungua vya kwake. Dada Samira, mi ugomvi wangu mimi na wewe nitauanzisha baada ya Ramadhani.
Tusitoke twakuma.
Sasa hii tunajitayarisha, tukimaliza hapa BOSSKHAN tunaenda English Point kukula na kukunywa na kudance.
Nilimwambia mimi sitaki, mimi sitaki kuwa kwenye ndoa, akaniambia umalaya unakusukuma.
Ala.
Nikamwambia sawa, kama ni umalaya.
Eti nini?
Aliniambia umalaya unakusukuma. Nikasema
Na hiyo jina anapenda kuita watu.
hizo siku zote, hizo miezi zote umekaa US sijapatana na mtu unaniita malaya. Nikanyamaza, nikasema okay, halisi wivu.
Imagine.
Na mimi nilisema hapa kaende. Hapa.
Sikuone na pete hiyo pete, tafuta mafla umpatie au itupe kwa choo, usimrejeshe. Ana kazi ya kupiana vitu anadai, usimpe.
Ameitisha mpaka Samsung, ameniitisha simu Samsung. Nikamwambia unaniitishaje simu na tulikuwa kwenye ndoa.
Ala,
Hana simu, ako na S23, aliniambia this week.
wait,
Saa ametuma gift tatu, mwambie enda anunue simu, hawezi nunua.
Pesa imeisha hivyo.
Hivyo.
ala
Hana kitu imebaki.
Hata akiwa naye maybe atabaki kidogo, lakini hawezi nunua simu.
usipeane. Na uliwahi na nikuulize Gilo, Gilondo, nikuulize kitu.
Oh, no.
Uliwahi kumpa utamu kwa simu? Unajua mambo ni mazito, sio kama amekurekodi ule jamani, balaa.
Acha nikwambie,
Ongea tu kama hata kama
Nimekwambia niko na Gmail.
acha nikumbuke. Nilimwambia mi na wewe tumeoana, hatuwezi fanya kitu kama hicho. Akaniambia tumeoana. Tumeoana kwa sababu unafaa ni satisfy. Utasemaje sasa hapo? Nikamwambia sawa, hakuna shida. Nikakataa, tukakosana siku mzima.
Hakuna kitu kama hiyo kitatokea baadaye. Do you think so?
Inaweza ikatokea. Inaweza ikatokea, lakini Akileta na mimi naleta zao na za wale wa kitambo.
Inaweza. Well, so pia na wewe ulikuwa umejipanga kisaikolojia. Thank you, very important.
Album.
Good.
Album. Wewe tumekuambia hata kwani BOSSKHAN, kwani jina Gmail inamaanisha nini ukisikia una Gmail ya mtu?
Yani,
Uzuri mpaka niko na sauti yake akiniambia unaona hii, unaona hivi, unaona hivi. Si mimi nimwambia nionyeshe, ni yeye.
Thank you very, ulifanya kazi nzuri. Yaani akimwaga mboga unamwaga ugali. Thank you. Sharp girl. Sisi kama majirani tumekuita jina la sharp girl, maana kwa sura umekuwa mpole, lakini kwa kufuatilia mambo umechangamka. Yaani kiujumla uko tu sawa. Na ukweli anavyoringa, ana nyumba. Majirani wameuliza hili swali, ana nyumba au hana?
Wapi kwao?
Atafuta kokote.
Alinidanganya, najua tu alinidanganya ati alikuwa amenunua nyumba US akaachia bibi mama wake watoto.
Uwe, ana nyumba. Majirani, ngoja tukimbie tufanye push up.
Utaniua bwana, utaniua mimi, utaniua mrembo. Ah,
Ako na bahati.
Yo, lakini guys, hata hiyo Kisii, hiyo nyumba ambayo Gilo anapoishi ni nyumba ambayo umepanga, wanalipa renti, si kwa mtu hapo.
Si wamesikia akiongea na landlady mwenye nyumba mwenyewe.
Huo ni landlady ambaye amepigiwa simu hapo, si nyumba yake.
Ni landlady na hata nimetuma, hata nimepigia mkubwa wa polisi na nikamtumia namba.
Very important.
Nyumba ya dada yangu isiguzwe kwa sababu kwenye agreement ya hiyo nyumba ni jina ya Gilo peke yake, so hakuna mtu anaweza vunja hiyo nyumba.
Unaona sasa?
Hata kama walilipa pesa siku ya kwanza, mi ndio niko na agreement. Na mi ndio nilijenga.
Sharp girl, sharp girl. Hapo sasa. Ah, haki ngoja nijibu. Gilo, wacha usinijibu. Ngoja. Ah, kitu nini maneno. Sasa iko parenting ilikuwa ni ya nini? Hii ilikuwa ni ya nini? Pressure tunapeana pressure huku nje tunataka kuuana.
Iko sawa BOSSKHAN, iko sawa, iko sawa.
Comparenting, comparenting. Ah, hiyo ni ya kwangu.
Yule ni ya, oh.
Hiyo ni ya kwangu. Yeah, you don't have to even to answer.
Oh, pole.
Hiyo ni ya kwangu, najiuliza mwenyewe tu. Guys, mambo ya mimba ameshajibu na tumeshazungumzia. Msimrudishe mara mbili mbili. Kama hujasikia umechelewa. Ameshazungumzia kuhusu mimba. Mimba alikuwa nayo na hiyo mimba ilikuwa hebu
Na iliapa. Ah, siongei tena.
Mimba alikuwa nayo lakini hana. Hana mimba Gilo. Gilo ni tumbo ni flat kabisa, hakuna mimba.
Haikuwa ya
Sina mimba ya kukaa.
Eh?
Ah.
Co-parenting.
Nikizalia yule sina nazaa Homo erectus.
Yeah.
Eh? Ala, ngoja nichekeshe. Unasema
Haki ya Mungu, TikTok iko na maneno.
Ah, hebu niambie pia wewe.
hebu rudia hilo neno, makofi kwako.
Nikimzalia huyo unazaa Homo erectus ama ni Homo erectus ama ni Homo sapiens sapiens?
Utakuwa yani utajuta maisha yako yote. Ni sasa umezaa na mbuzi ambaye hana meno.
Alafu tena eti mimi niko hapo nazunguka kumweka child support, si nitakuwa nimemharibia maisha. Unajua mbona amerudi kwa mbona alirudi huko?
Sio maisha wewe.
Aliniambia kitu tutaharibiwa maisha, hata tu nitoboke. Tutaharibiwa maisha, hata tu niitikie nifanywe niwekwe nikuwe nalipa hii pesa. Kwa sababu angewekwa child support angeweza hata kukaa US, angerudi Kenya. Hey, too much information.
Oh. Too much information. Hey. Oh.
Ndio maana amefurahia hivi sasa, kwa sababu hajawekwa child support.
Baada ya
Angewekwa angeuawa kabisa. Mtoto wenyewe angekufa.
Na kwenye kitabu changu
Angekuwa anafanya night shift, angekuwa anafanya double double. Bosskhan, nishasikia double double.
Double double, yani hakuna kupumzika, ni maboksi juu ya maboksi.
Haki ya Mungu. Yanaitwa masaa Amerika. Amerika tunaitanga masaa, masaa.
Sasa inaonekana eti mpaka siku ya mshahara uliingia juzi kwa mkia jana, manake inazungumzia Tuesday.
Leo
Leo.
Ndo mshahara umeingia na ikatoka 15 51K akatumia Collins na pesa nyingine ndo americhaji kwenda kwa baby mama kurusha gift kuonekana kwamba tuko tu sawa.
Hata sidhani ni mshahara. Hiyo ni ile pesa ananiambianga amesave, anatoanga, lakini
Save tu.
Amesave pesa, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo mshahara alikwambia anangojea asubuhi.
Hakuna yenye amesave, ni kama kuna mahali anaitishanga pesa inakuja in 3 days. Sijui kama anafanya anaitishanga loan.
Ah, hiyo ni gani? Hiyo ni gani?
Watu wa Amerika, hebu mniambie, mimi Bosskhan nilijaribu kupiga hiyo picha, unaitisha pesa unangojea 3 days.
Ni credit card gani? Eh.
Hebu watu wa Amerika waniambie ni gani because mimi sijui ni gani hiyo Ni credit ama ni hiyo ni gani?
Ni nani hiyo? Hiyo si kama loan. Ni loan. Ni credit card.
Which one is that exactly? Hiyo ni gani watu wa Amerika?
Sinachukua ni ngoje, kuna ni credit card.
Ah, 401k, 401k alikwambia ile retirement 41 401k.
For one.
Yeah.
Oh.
Yeah. Yeah, you guys are, yeah, you're right.
So hiyo 401k ndo inachukua, okay, ndo inachukua nani? Inachukua 3 days pesa zinakuja.
Yeah.
Oh.
Alafu nali oh, ndo amechukua huko.
Lakini sasa ukianza kuguza 401k saizi hivyo jamani, what about anyways, Hainihusu.
Ina maana umeishiwa. Ina maana umeishia, hauna kitu.
Hainihusu Bosskhan.
Makofi tafadhali, hata hivyo mmefunguka tafadhali. Kama itamaliza ndo akajipiga kifua, amechukua 51K akamtumia nani? Kichwa basi. Na ndio maana kichwa basi ameingilia vita za kumpigana za kumtukana dada yangu aitwaye nani aitwaye Trisha na kumuingiza kwenye maugomvi ambayo hayapo because of money, na pesa yenyewe ni ya mkopo.
Mimi nilijua, unaona, sikuongea mambo ya Trisha, sikuongea mambo yao walikuwa wanatusiana. Nilikuwa naambia tu acheni mambo mingi, kwa sababu ningekataa kuwa support, ningegongwa teke moja huko pyu. So mimi nilikuwa nasema lakini wanasema ukweli, mtu amefanyiwa hivyo hivyo vyote na wanafanya hivyo hiyo mambo tena. Ah, nasema hapa niko moto, hata kama uko desperate ukikunia kunia hapo mtoto wangu naweza jilelea.
Taarifa ambayo imenifikia hapa eti amekublock sasa hivi.
Nani sijui kama ameniblock.
Which is okay.
Yenyewe si
Amekublock. Si mimi najua napata taarifa na nikiwa nimekaa hapa. Eti amekupeleka Shakahola.
So hata anipeleke kwani napumua yeye.
Hemu angalia
Napumua yeye huyo guka.
hapo sasa. Hiyo ndo napenda.
Nampumua yeye.
Hapo sasa. Zakayo, kuhusu Zakayo ameshaongea guys. Mbona mnaandika vitu ambavyo vimeshapita? Nyinyi mko wapi?
Mwambie atoe picture yangu kwenye profile yake kabla nimkujie hapo. Haraka sana. Haraka.
Toa haraka sana. Dada Samira, fanya haraka sana, toa hiyo picha kwa profile.
Haraka.
Kumbe ulienda majuu, sim tu ukafika huko una majina tofauti tofauti kwa passport ya Kenya na passport ya Amerika, ukajilipua kama sim tu. That's why siku zote unatukanaga akina Mwiti, akina Githaiga, mwisho wa siku unaniingiza huko ukijua mimi ni mwenzako. Lana kumullahu shaitani ipo, mi sio mwenzako. Ndio maana niligundua tu hauwezi kuwa unatukana matusi ya sim tu ikiwa wewe sio mwenzao.
Tena atoe video zangu hapa. Mi ni mtu ambaye niko na mtu wangu, sawa?
Mtu wako ni Yesu.
Mwambie uko na Zakayo, mwambie uko kwa Zakayo, mpenzi wako wa zamani, mmerudiana. Guys, ninachowaambia ni information ambayo niko nayo hapa. Ana passport mbili ya Kenya na nani, zote ni majina tofauti, na alivyoenda huko alienda kama
Ni nani? Bosskhan, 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 hata birth certificate zote. Unajua Bosskhan, ukitaka kumshika mtu kuwa na ID namba yake peke yake. Ukikuwa na ID namba yake, ukienda kule immigration, ukitaka kupata passport yake ile ilikuwa ya Kenya, utaipata haraka sana.
Ala.
Very fast.
Hebu mnifollow Facebook sasa tukiongea hivyo eh.
Sasa
Ha.
kumharibia si ni mara moja tu huyo.
Panda na backup.
Yeah, Facebook nipande nayo TikTok.
Yeah. Oh, oh.
Huyu kumharibia ni mara moja kama ndo hivyo.
Ah, huyu asicheze na mimi. Kwanza mimi asiniweke kwa hizo ndoa zao za ndoano.
Mosen Zakayo, mwachane na
Ndoa zao za matakataka. Bosskhan, wewe ulifikiria mimi nilisupport hiyo ndoa sana. Wewe unajua Bosskhan huyu nilimuuza. Uko sure? Uko 100%. Huyu mtu atachange.
Kiki pia ulini Kiki pia ulinikosea sana.
Akaniambia amechange. Aise pole, naomba msamaha.
Tuambiza Kwani umekumbuka?
Naomba msamaha. Sijui nilikosea wapi. Niliona tu unanichamba tu all of a sudden.
Ah, sasa wewe unajua uliponikosa, tunaambizana tu ukweli. Nilikuwa namwaga chai na hiyo chai, unajua mimi ninapataga ripoti kabla ya mambo, yani before. Unaona? Nimepata chai, hujua hata nimeipata wapi. Sasa wewe ukachukua picha na video, si ulimtumia Mwakio, then Mwakio amtumie Punisher anitumie mimi. Sasa wewe ukatumia njia kunizima kwa kuwa ulijua mimi ni rafiki yake HannaHannahBenta, so nikipata hiyo habari nitaachana Gilo. Unaona? So nikaona mbona ni kama nilichukulia kama unani blackmail, unaona?
Ona huyu. Yes. You're naked. Bosskhan. Si hayo yaliisha na
Yeah.
Watu wameanza kuniita Zari
niliomba msamaha.
Oh.
Hassan. Jamani, Zari amezeeka.
Bosskhan.
Eh,
Hayo yaliisha jamani, niliomba msamaha, yaliisha.
una
Niliitisha divorce.
okay, sawa. Nimekusamehe. Zakayo anasema eti mwambie umesikia Zakayo ameandika hapa eti mwambie jambo lolote mpenzi aweze kukusikiliza. Yuko hapa anakusikia.
Ai, Zakayo amesema uongo.
Eh, ameandika hapa.
Wapi?
Ameandika na vile zinazokimbia. Eh, ameandika mwambie lolote.
Uongo.
Ameandika majirani sa ameandika mwambie.
Okay.
I'm sorry baby boy.
Hapo. Mimi tu nilichokipenda ni kwa sababu ulikuwa ndani ya hiyo ndoa, lakini ulikuwa ukimtafuta Zakayo pembeni ukimwambia I'm sorry, I miss you, namna gani namna gani. Sasa nyinyi majirani nyinyi mna akili kweli. Sasa unaandika Zakayo hapo chini na mimi sinabidi niongeze chumvi kwamba yupo ili mradi tujue tupate anatoa komenti gani. Sasa wewe una eti uongo, uongo na umeandika jina lake hapo, atafunguka vipi?
Jamani, umenikanganya Bosskhan.
Ah, lazima umwambie ya moyoni. Hiyo ndio inaitwa namna ya kupeana chai, unaelewa, ya kufunguka zaidi. Yeah, but as long as unampenda, hiyo ndio inamata zaidi yani. Haya, ngoja niangalie.
Lakini mi sikupenda.
Kwa hiyo umejiandaa vipi na vita?
Sikupenda vile ambavyo
Okay. Ehe.
nani alifanyiwa. Mi niko tayari nani Sabrina. Lakini ingekuwa ni mimi.
Yeah, was very bad. Na ukisema
Ushamwambia pole mama.
I'm sorry. Unajua walifikiria ni mimi.
Lakini si yule msichana alisema anaenda kuomba msamaha. Si alienda akawaelezea.
alishaenda.
Yeah.
Tuendelee.
Ngoja nikuulize kitu. Ikitokea leo au kesho ukaanikwa na uchi wako nje itakuwaje?
Itakuwaje? Hiyo mi ndio najua vile ambavyo nitafanya kwa sababu huyo anaogopa kuanika mtu uchi. Hata ile ya Sabrina alikuwa ananiambia nimefanya nini?
Haogopi,
Anaogopa. Sasa akiandika hivi anafungwa.
haogopi.
Nakwambia.
No, ameanika watu wengi akiwepo Paris, akiwepo Sabrina, akiwepo Nancy.
Hawa hawana nguvu. Hawana nguvu.
Una kivipi?
Na hawezi bishana na yeye kwa sababu wanamuogopa.
Unamaanisha vipi kusema nguvu?
Bosskhan, nikwambie kitu.
Mm.
Nikwambie kitu.
Mhm.
Mwanaume huwa anamchukulia mwanamke kulingana na vile amejiweka. Kama umejionyesha you're too low, anaweza akakwambia hata nenda utafute mwanamke mwenzako lambaneni na wapenda.
Mhm.
Sasa ukijionyesha uko too low namna hiyo, basi hiyo shauri yako. Bosskhan, hapa niko mimi mwenyewe nina vitu vingi sana.
Mhm.
Wanawake wamejiweka too low kumfurahisha tu, walambane tu, waingizane vidole. Yeye mwenyewe anarekodi upande ule.
Eh? Ah.
Hey!
Nina Google account mimi.
Hey!
Buju, buju, buju. Nimeona wasichana
Mimi na Google account.
Hey!
wakikulana hivi.
Yes, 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 yes,
Waki fingerprint. Kumbe ndo maana.
Mmoja anafanya mwingine hivi, mmoja analamba.
yes. Mpaka siku moja nikamwambia Gilo, tafuta namba mpya na simu, kuna kitu nataka kutumia. Akaniambia Kiki, hii umetoa wapi? Nikamwambia sina Google zenu.
Hope ufanye ujinga. Hope ufanye ujinga. Yaani nikikwambia mimi najua mtu kutoka kichwa mpaka kucha, anitusi kabisa kwa sababu hakuna tusi litaniingia kwa akili hata kidogo.
Mayo.
Mimi siwezi, yani nitastiri wanawake kwa sababu ni wanawake wenzangu, lakini alivyokuwa anafanyia wanawake wafanye yule mtu yule, fanyeni hivi.
Ina maana
Wale wanawake walifanya vile kwa sababu hawana uwezo.
Inasemekana hasimamishi mpaka wanawake wafanye hivyo vitu mbele yake.
Mpaka aweke simu pale arekodi pale, unaona kabisa ndio wale wanakulana kweli kweli.
Mama nakufa.
Uchi wa mnyama.
Eh?
Uchi wa mnyama. Nikamwambia Gilo, hii co-parenting hii. Hii co-parenting hii. Leo asubuhi ndio nimemwambia, leo asubuhi alivyoniambia mimi naingia ndege na kuja kukuona. Nikamwambia afadhali hivyo umekuja kwa sababu siwezi kupigia simu mimi. Hawa wameshare maneno ya simu kwenye WhatsApp, ukiandikia mtu message mwingine anasoma, ukiandikia mwingine message anasoma. Nikamwambia Gilo, naomba uniambie hii ni tabia gani hii? Hawa ni kwa nini hawa walifanya hivi? Akaniambia sasa Kiki, unajua hawa wametoka kwa umaskini, hawa ni wasichana wanataka kutafuta pesa. Mimi ujinga kama huo siwezi. Nikamwambia ngoja nikwambie, hii hapa utakuwa na threesome hii. Afadhali hivyo umeitisha divorce.
Mimi nilimwambia kwenye hiyo mimi sitaki hizo mambo kwa sababu nijua huko ndiko anaelekea.
Oh, kwamba kesho kutwa, unajua kesho kutwa alikuwa anajipanga atapata mkopo, pesa ya mkopo, akuje huko Kenya, then mkikutana we lazima na comparing atakuwepo, then mjikute mnakaa kitanda kimoja wote watatu, baby mama, baby daddy.
Imagine, alafu unapata ni sister ya Kiki.
Eti.
Ni sister ya Rose, pastor mkubwa dunia mzima. Sijui ni dada ya nani fulani mkuu. Wewe nituulizwa mtoto mlimtupa kichakani. Mimi Bosskhan unafikiri kule village sijapigiwa kelele mpaka nikaekewa mkutano na wazee? Nyinyi huku mnanikanyaga nyumbani na kanyagwa, madada zangu wakubwa wanakanyagwa. Nimepitia mazito.
Kivipi? Ala, unapitia mazito kivipi pia na huko?
Kwa sababu huyu hakusikia.
Go sleep, Genesis.
Ala,
Lakini watu wakipendana hawezi waachanisha wake.
Ina maana Ina maana huu ni PDD wa Kikenya sasa. Na Githaiga aliyasema maneno, by the way, aliyasema jana. The way hivyo hivyo.
Ndio maana unaona sibishani na wao. Nahisi vibaya lakini natoa tu
Bosskhan, unaona mimi hata wanawake wananitukana huku online wengine na waangalia hivi na wahurumia. Nimewaona mpaka kule ndani kule kwa pink, purple, yellow, blue. Yaani nimeona Bosskhan. Upumbavu tupu.
Mama.
Sasa mimi utanitukanaje? Mimi nimekuona hii juu na chini, ndani na nje. Unanitukanaje mimi?
Haiwezekani.
Nani sasa nani ana upungufu kati yangu mimi na wewe unaendelea?
Unamjua
Nilimuuliza siku moja. Sasa hivyo unaanika wasichana wa kuanika siku moja utafanya nini? Akasema mimi niko na mboro kubwa.
Bosskhan.
Naweza kuja hapa live nilikuwa nimeisimamisha. Naweza kuja hapa live nilikuwa nimeisimamisha hivi kwanza. Yaani kukosa akili.
Manake kwa Kifaransa ni tonneau vide. Yaani kichwa chake ni blanco blanca. Au zubida.
Jamani.
Mali Akibe sema.
Habari zenyu.
Mali Akibe pia alicharazwa juzi na dada Sabina.
Nakwambia Bosskhan, niko na furaha.
Alitukana dada yangu mpaka nikashangaa.
Ai, wacha nikwambie Kiki.
Ndio yataisha hapa. Aha.
Kiki ni rafiki yangu by the way. Sasa inabidi tunajaraza Jilo, tunajaribu kumwambia fungua macho. Jilo afungui, kumbe alikuwa na mazuri.
Ukanipiga block wangu.
Ai. Bosskhan, acha nikwambie kitu.
Ukanipiga block ya kumaliza.
Hakuna kitu imenifurahisha leo kama historia leo. Alafu nimesikia ukiuliza swali mzuri sana, ukiuliza ati Gilo akianikwa itakuwaje? Sasa hapa ni fahali wawili. Unajua sasa hao sana wengine wananikangwa, hatuna nguvu ya kusukuma mapolisi wapi huko peli yako, lakini akijaribu ya Gilo, hey! Gilo ndio dawa ya huyo mtu.
Nataka nimkumbushe.
Kiki si yako hapa.
Nataka nimkumbushe, aliambiwa na wamama wa Amerika, wacha niwaite wamama wa Amerika. Downfall yake ni Kiki, hadhubutu.
Bas, alijiingiza pabaya.
Unajua nilijifanya nikamwambia eti sister yangu mwenye ako US anataka kunitumania vitu.
Anitumie location yake, vitu ziende huko.
Wachana na location. Niko na ID yake, najua mahali anaishi, pale anaishi ndio anaweka ID yake, lazima iwekwe address. Akituma kila kitu inaenda pale.
Mustafa hapo
Lazima iwekwe kwa ID. Sikiliza, hata akikuficha mahali anaishi Gilo. Sikiliza, hata akificha mahali anaishi Gilo, jina zake zinatosha tu na namba ya simu. Namba ya simu tu hata peke yake inatosha. Jina yake peke yake, akitumia jina, email yake imesha.
Guys, follow your account ya Musa. Account yake imeenda, follow account yake. Na inasemekana kwamba kuna swali ambayo nimeulizwa hapa na watu wengi comment section, wanauliza hivi Gilo Gilondo, nikuulize, kwa nini unahisi dada Samira juzi alimtukana Trisha matusi ya nguoni? Je, yale yote alimtukana ni alikuwa ametumwa au ni akili yake?
Hiyo unajua mimi hiyo ni kama ako na bipolar, anarukangwa sometimes akikunywa, sijui ni shida gani. Unajua hata mimi simuelewi.
Wewe mwenyewe umuelewi.
Yaani haeleweki, anakuwa mwenda wazimu tu. Akikunywa pombe anajifanya ako mwenda wazimu hapa, ndio aekelee pombe.
Kwa ni zombie.
Lakini alimtukana hiyo, hakuwa na akili kabisa, lakini sijui mbona hata alimtukana kwa sababu ya Trisha kukuja hapa kusema amefanyiwa vibaya. Of course alifanyiwa vibaya, hiyo si vizuri. Una support mtu kutoka ambiwe mama yako akufe, tena unakuja kuwasaliti. Hapo mnapigwa, unajua nini? Acha niwaambie sasa. Hapo mnapigwa ndio mtume mnaambiwa eti hawako pamoja, mtume Lion, kwa sababu haezi Samira hawezi lipa nyumba ya Ana.
Hawezi, hana huo uwezo.
Hawezi wekea Ana mafuta, atamwekea na nini? Maybe aanze kuuza mkundu huko US na akifanya kazi yake.
Ana pia si mjanja. Auze? Umesema afanyeje?
Auze mkundu.
Biashara yake ya zamani. Umesema rudie biashara yake ya zamani ya kuuza mkundu.
Tunajua.
Auzu billahi minashaitani rajim.
Unajua, ndio maana nilisema ameuza mkundu mpaka zile nywele za kushika mavi zimeisha. Mtu ako majuu, lakini ako na shida hata kuliko mimi chokora.
Ungeona video zake za kitambo. Video zake za kitambo anatembea na wanaume peke yake. Wana dance wakishikana huko.
Kabisa. Wakishikana matanye ni ukweli, ni ukweli.
Namuuliza, "Yaani ulikuwa una dance hivi kitambo?" Ananiambia hiyo time nilikuwa mjinga. Najifanya okay.
Na ana bonge la shape.
Nafikiri ndio maana anakuitanga shoga.
Ati shape.
Si kwa sababu ni matusi ambayo yani unajua siku zote we fuatilia vizuri. Kuna mtu anakuwa na dhambi inamtafuna, so anajaribu kuitoa kumtukana mtu mwingine aone kama atapona. So we jiulize kwa nini huwa anatusi Mwiti hivyo, anatusi akina Githaiga hivyo, mwisho wa siku ananiingiza. Ni kwa sababu ni kitu ambacho kinamtafuna. As long as leo bibi harusi pia ameprove hiyo kitu, makofi kwake tafadhali. Na ukiangalia na bonge moja la shape utafikia amefanya BBL China.
Matako kubwa.
Ana matako kubwa. Alifanya BBL sio wapi?
Imekaa Inakaa iko na imepigwa hata sijui kuexplain.
Ala.
Inakaa mawe imekaa hivi hivi.
Imetetemeka.
Yaani matako imetetemeka.
Tulitafuta kiatu Meru mzima, Nairobi mzima hakupata kiatu saizi.
Ala.
Kwa mjengo.
Dada Samira, wala mimi sikutukani na kunywa chai yako tu nimetulia na bado ndo kwanza kumekucha. Tuna kesho next day, yani mpaka wiki nzima tuko na wewe.
Alhamdulillah.
Ramadhani inaisha kesho kutwa. Ehe. Na nikuulize Gilo.
Bado. Kuna
Umesema na bado. Okay, swali langu kwa Kiki. Mbona ameganda na mbona umeganda?
Kiki.
Amerudi sawa.
Kiki.
Yuko mbali.
Kuja.
Nataka kumuuliza kitu ambacho ili baadaye asiyekuwa disappointed. Pepi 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 my woman, my woman, my woman, pepi pepi my pepi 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 pepi.
My brother, My brother, I'm here. I'm here.
Okay, swali langu kwako Kiki. Zitaletwa recording ambazo Gilo Gilondo alikuwa anaongea na aliyekuwa mume wake Kukuhusu. Mapenzi ni kawaida, watu wakiwa kwenye mapenzi wanaongea vitu vingi sana, kwa sababu alikuwa akiongea na mpenzi wake akijua kwamba ni mwandani wake, akijua kwamba hawezi kumrekodi. Je, utakaposikia recording ya aina yoyote dada yako anakuzungumzia, hii kitu tuichukulieje mapema? Tunakuandaa kisa.
Nilimtayarisha mentally na nikamtrain kabisa jinsi ya kudanganya kabisa. Kwanza ani undergrade kabisa, yani hata ajaribu kunikosanisha na dada yangu hawezi. Hapo anapiga patupu, ole wake.
Ala, ina maana
Yani nataka nikwambie kitu. Mimi tabia za huyo mtu si eti sizijui. Sawa sawa. Pale Gilo alivyoingia nilimbeg sana akuwe ready, ana record, anaweka kila kitu na vitu zingine hata ana forward. Ndiye akaniambia niko na Gmail, wacha nimwambie nipe password, nimesahau. Nikalog kwa simu yangu picha zake za wazungu, watoto kama watoto wake nini, vitu zake za kitambo nini. Huko ndo tulikuwa tunaona hizo, naona hizo vitu wanawake wanalambana wenyewe huku kutiana vidole. Jamani, umaskini ni kitu mbaya, tumwombe Mungu atusaidie. Jamani, Bosskhan, tuombee watu
Yangu.
Sasa vitu zote ameambiwa, hainijalishi, haiwezi nikosa.
Ina maana wewe vitu vyote ulikuwa umemwambia Gilo amdanganye ili mradi tu apate, yani mlikuwa mnamjua.
Psychology hapa. Yaani huku mimi mkinitukana mnanipangia nyinyi.
Kwa sababu hakuwa anapenda Kiki.
Huku nishamwambia, alafu alijua mimi ni mwerevu sana, alinichukia sana.
Alikuwa ananiambia
Alikuwa anamwambia Gilo, nisione unaongea na dada yako Kiki. Kiki anaweza akakuadvise. Nikaambia sasa huyu recordings number one, record. Usiweke kwa simu. Alafu kitu kingine akipigia simu anamwambia hebu nione call logs. Wacha nione WhatsApp. Akinitumia vitu Gilo ana delete side yake, mimi nabaki nazo. Kwa hiyo tulijipanga vile vile. Yaani si amecheza mchezo peke yake Bosskhan. Yaani naweza nikakuchezea kitu hapa.
Yaani kiujumla mlijipanga.
Naweza nikakuchezea Bosskhan. Ngoja nishuke na hii simu nirudi. Naweza nikakuchezea kitu hapa ndio uamini kuna vitu vingi ninavyo. Kitu kimoja tu asikie basi. Bosskhan anaulizwa maswali. Mi nikatel.
Okay, Kiki umefanya vizuri, ulijua kucheza kama wewe.
Eh, nilijua ni mimi
Usicheze kila kitu leo. Usitoe evidences leo.
nilijua ni mimi nitakuja
Nisikilize, usitoe any evidence mpaka ujue adui yako amejipanga vipi. Swali langu ambalo liko hapa, majirani wengi wanauliza kuhusu honeymoon. Tukitoka kwenye honeymoon, utanijibu main reason ya hii ndoa wewe mwanamke kujiondoa ilikuwa ni ipi? Tuanze na hiyo hapo.
Okay, honeymoon tukuenda kwa sababu alikuwa arudi US na alikuwa na kazi, alikuwa amepewa wiki 2 akuje Kenya peke yake. Na tena hakuwa na pesa.
Hakuwa na pesa, ni broki broki.
Ile time aliomba pesa ya kulipa ndege aliombanga 80,000 akalipanga hiyo nyumba the 3 days ni hivyo. Akarudi US. Kurudi US.
Ina maana ile sehemu, but wait, wait. Ile sehemu ulipoenda mkiwa wawili kama ilikuwa Airbnb, hata hiyo pesa ilikuwa ni ya kukopa, alikopa kulipa pale.
Eh.
Broki broki. Pressure ni pressure majirani, bado mambo ni mazito. So main reason ni ipi ambayo Gilo Gilondo umekaa chini ukasema hii ndoa mimi siitaki? Hii swali limeulizwa sana sana sana.
Kwa sababu Okay. Mi kwa sababu mbona nilisema mi ndoa sitaki. Ya kwanza kuingia live kutusi watu nikiwa hapo juu, nikishuka ananiingilia mimi.
Oh.
Yaani lazima akuwepo akitukanana, lazima Gilo afungue kioo watukana wote wawili, wapige maadui wote wawili.
Lazima nikuwe hapo live akitukana.
Is that even a marriage?
Oh, na ndio maana kuna kipindi aliwekwa natukana watu ukakimbilia Facebook ghafla, ulivyorudi ukaambia ulikuwa Facebook, akamwambia shuka, akakutusia mama yako. So it means
Aliingia hata kwangu, alikuja kwangu, alivyoingia kwangu hiyo ndio siku Samira, ndio siku aliniaddress mimi, akasema sister yako utachagua kama ni familia yako ama ni mimi.
He? So ina maana wewe ukitukanwa vita, yani matusi yakiendelea kwa platform, mkitoka kwa platform chini ya maji pia unacharazwa balaa.
Nacharazwa, alafu nikipatwa na stress ananiambia wewe, naona tukikosana kwa sababu napatwa na stress kwa sababu ya TikTok. Ah, najua hapa sasa nitafanya aje kama anajua anapatwa na stress lakini hana la kufanya, nitafanyaje? Si mimi heri niondoke tu. Kama
Havihusiani labda na hii kwamba havihusiani na hii comparing ambayo imeingilia hapo katikati na vitu vingine vingi ambavyo unaona vitakuwa ni stress kwako.
Okay, haiku inahusiana nayo lakini hata siku na hiyo ili happen hivi, alitext Hana akamwambia kwamba ilinifanya nikafanya hivyo, utaiona nikiwa nimefanya hivyo, acha hata ni mblock. Nikamwambia hapana, usimblock wewe, kama unataka kukaa na wewe ni sawa, ndio ujiamulie vile unataka na maisha yako, si mimi. So jana usiku nikaanza kuscroll, vile nina scroll akaniambia, ah, acha nikupigie, acha nikupigie shortly. Nikamuuliza unaenda kufanya nini? Akakata simu. Vile alikata simu nikamuuliza unafanya nini? Ananiambia eti ana watch game. Ana watch game, hataki kuongea na mimi. Piga mara mbili sikuchukua. Akaniambia sasa saa hii uchukui simu yangu. Nikanyamaza, nikazima light, nikakaa one hour, nikamwambia, nikampigia akapiga tena nikachukua, nikamwambia mimi nimelala. Kwa nimelala. Ah, akaniambia okay, lala, good night. Nikamwambia okay, good night. Nikamwandikia message nikamwambia mimi tuachane. Utaniambiaje una watch game kama nani? Kama yeye hataki nikae live.
Na kusema tu ukweli, communication between wote wawili ilianza
Anataka nijue alikuwa na delete message. Saa nikamwambia hebu share simu yako.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.